Tunahitaji malezi. Na katika hayo tutajifunza ili tuweze kujua wazazi wanafundisha nini kwenu mpaka mnapata kipaimara. Tumshuhudie. Nani amejifunza kutoka kwa wazazi? Onyeshe mikono. Haya, atakuwa kwanza kutusimulia huyu. Wamekufundisha nini?
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa wazazi wangu wamenifunza heshima na kuwa mtulivu. Tumsifu Yesu Kristo.
Simama bado. Kwa hiyo unataka kuniambia ni wakati wa kipaimara tu wamekufundisha kuwa msikivu na mwenye heshima. Mimi naongelea wamechangia vipi? Wamekufundisha vipi mpaka leo unapata sakramenti ya kipaimara? Heshima, hata yule ambaye si Mkristo anafundisha heshima. Hiyo ni huruka yetu ya kibinadamu, lazima tuishi kama binadamu. Huwezi ukawa na adabu ya ovyo ovyo tu, hata kama wewe sio Mkatoliki. Lakini tunaongelea katika imani yako wewe unapata leo sakramenti ya kipaimara. Nini? Bagu. Nani mwingine?
Tumsifu Yesu Kristo. Wazazi wangu wamenifundisha kumjua Mungu na kumsifu,
Kivipi?
kusali
Kama
Rozari Takatifu, Ekaristi Takatifu.
Ekaristi takatifu nasali. Unavyosali Ekaristi takatifu nasali nini? Haya, mwingine nani? Jamani, wajifunza na wazazi, onyesha mikono. Wameisha. Wazazi vipi bwana? Mwapi watoto wenu wawe na wajiamini, hawajiamini hawa. Walitaka wawafiche kwamba wanafundisha. Huku nani? Nani sasa? Kagua. Siwezi kuchagua kama wajanyosha manake hakuna. Hakuna aliyejifunza na wazazi, kampatie yule kule. Atufundishe, atuambie walichojifunza. Ukisema nichague ndugu yangu, maana wazazi tunataka tujue wazazi wamefundisha nini.
Mzazi wangu amenifundisha kuwa mtii,
Hiyo sasa ndugu yangu, narudi kule kule nilikomwambia yule mzazi mmoja tu.
sala.
Yaani mzazi mmoja tu.
Wazazi wangu,
Umesema mzazi wangu wewe. Sala gani?
Baba yetu,
Hiyo baba yetu, yani unaanza kipaimara ulikuwa hujui baba yetu. Sala nyingine.
Rozari Takatifu,
Kwa hiyo ulikuwa hujui. Maana umepata sakramenti komunio takatifu umepata, sio?
kupokea masakramenti.
Hebu mpe mwingine nani jamani? Lengo langu wazazi mjue kwamba mna wajibu, wanachalinze mjue. Mnapoishi kwenye ulimwengu wa mchanganyiko, msipojipambanua mnakuwa katika mchanganyiko huo huo. Nashangaa mtoto wako akiwa nyumbani kwako amejidai amevaa nguo za kawaida, akienda huko amevaa hijab. Hijabu ni ya kwenu. Oh, unaigaiga tu. Imani ambayo si ya kwako unaigaiga tu. Wewe si Mkatoliki. Wakatoliki wanavaa nini? Haya. Tuendelee. Makatekista wamewafundisha Biblia? Makatekista wamewafundisha sakramenti? Makatekista wamewafundisha kuhusu kanisa? Kanisa lenu linaitwaje? Hii la kanisa ile hapa linaitwaje? Akupe hii anasema.
Kanisa Katoliki,
Linaitwaje sasa kanisa ile hapa Chalinze hapa?
Yohane Mwinjili.
Yohane Mwinjili. Halo, mfahamu parokia yenu bwana. Nani mwingine? Parokia yenu inaitwaje? Parokia yenu inaitwaje?
Parokia Magindu. Parokia Magindu.
Magindo kweli, ile kigango bwana. Parokia yenu inaitwaje? Makatekisa vipi bwana? Mpe yule pale. Mbona mnaongea kimya kimya? Simama sasa kuone wazazi wako.
Inaitwa Mtakatifu Yohane Mwinjili. Parokia Mtakatifu Yohane Mwinjili.
Bwawani.
Chalinze.
Sasa sema vizuri sasa.
Inaitwa parokia yetu Mtakatifu Yohane Mwinjili Chalinze.
Mpigie makofi sasa, amefaulu vizuri. Aha. Paroko wenu anaitwa nani? Wengine hawamjui paroko eh? Anaitwa nani?
Paroko wetu wa Chalinze anaitwa Francis Kananga.
Ameferi, hajui, hamjui paroko. Paroko wenu anaitwa nani? Hamumjui paroko? Che. Paroko wenu anaitwa nani?
Paroko wetu anaitwa Francis Kananga.
Feri, ameferi. Paroko wenu anaitwa nani?
Father Francis Kananga.
Mpigie makofi huyu. Anaitwa, na kwa Kiswahili anaitwa Padre. Sio anaitwa Francis Kananga, ametoka mitaani humu. Mkoani yule amepata upadri yule. Hajaokotwa kijiweni. Wakina Francis Kananga wako wengi tu vijiweni, lakini anaitwa Padre Francis Kananga. Sawa eh? Sio sawa. Anaitwa Francis Kananga. Haya. Mwenyekiti wa halmashauri ya walei anaitwa nani? Nani? Halmashauri ya walei parokia yenu. Nani anamjua? Mwenyekiti wa halmashauri ya walei yuko hapa? Yuko wapi hapa? Mwenyekiti yupo hapa? Amewaambia yeye baba pale. Haya, ngoja nimwambie huyu.
Mama Ndibalema.
Hebu wape mpe yule. Ameambiwa huyo. Wewe sasa.
Bonatus Ndimbo.
Anaitwa?
Bonatus Ndimbo.
Ni kweli? Ni kweli? Sasa mbona mjampigia makofi kama ni hivi? Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yako wapi? Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yako wapi? Wewe.
Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yapo Dar es Salaam.
Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yako wapi?
Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yapo Bagamoyo.
Kanisa kuu la jimbo la Bagamoyo linaitwaje?
Kanisa kuu la jimbo la Bagamoyo linaitwa Moyo Safi.
Moyo Safi, Moyo Safi nini? Wa nani sasa? Wa kwako au wa nani? Moyo Safi wa nani?
Mama Bikira Maria.
Moyo Safi wa Mama Bikira Maria. Jimbo la Bagamoyo linapatikana katika jimbo kuu gani? Sasa umejifunza kuhusu kanisa bwana. Jimbo la Bagamoyo linapatikana katika jimbo kuu gani? Agnes.
Wameandika jina lako hapo. Aha.
Dar es Salaam.
Jimbo sasa maliza vizuri.
Jimbo la Bagamoyo linapatikana Dar es Salaam.
Katika jimbo kuu la Dar es Salaam sema hivi. Haya.
Katika Dar es Salaam.
Na mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani? Mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani?
Mkuu wa jimbo la Dar es Salaam anaitwa Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam amekosea tu akasema anaitwa askofu. Amekosea nini? Malizia sasa wewe. Tumesikia amesema huko. Haya, mpe Whitney Violet.
Kakosea Kakosea Mwashamu.
Simama sasa. Mwashamu. Malizia sasa. Haya, mpe huyu. Mpe huyu.
Mwashamu Yuda Tadei.
Mwashamu askofu mkuu. Sawa eh? Mwashamu. Hebu malizia sasa wewe.
Mwashamu askofu mkuu Yuda Tadei.
Ruwaichi. Malizia sasa.
Mwaishi.
Mwashamu. Kule mwishoni nini? Ruwaichi. Haya. Sema Ruwaichi.
Mwashamu askofu mkuu Yuda Tadei Ruwaichi.
Ruwaichi. Haya. Siku ya sherehe ya Pentekoste, mapadre wanavaa mavazi ya rangi gani? Yoyote na bila jibu. Wewe wanavaa mavazi gani?
Zambarau.
Wewe.
Wanavaa mavazi mekundu.
Mpigie makofi huyu. Na siku ya sakramenti ya kipaimara wanavaa mavazi gani?
Siku ya sakramenti ya kipaimara anavaa mavazi mekundu.
Mavazi mekundu. Na siku ya komunio takatifu wanavaa mavazi gani? Sasa taenda maswali magumu bado.
Siku ya komunio anavaa mavazi ya njano.
Wewe jibu.
Siku ya Ekaristi takatifu anavaa mavazi meupe.
Na siku ya kitubio, kitubio mpe yule.
Wanavaa mavazi ya zambarau.
Mpako mtakatifu mpe huyu. Mpako mtakatifu. Aha, nani anajibu?
Rangi.
Rangi, nasema rangi gani mpako mtakatifu wana?
Njano.
Nani anajibu? Nyinyi hamjaambiwa kweli? Katekisa wewe huko. Mpe huyu. Huyo huyo.
Wanavaa rangi ya urujuani.
Urujuani ndio zambarau wenyewe hiyo. Sawa. Wengi walikuwa hawajui. Siku ya Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu. Mavazi gani? Mpe yule kule. Ndio maana sasa mimi mpe mimi mwenyewe, lakini basi. Wape.
Siku ya Ijumaa Kuu wanavaa mavazi ya rangi ya urujuani.
Aha, lete. Oho. Haya huku. Wale wawili wale, mmoja hapo.
Siku ya Ijumaa Kuu anavaa mavazi ya rangi ya nyekundu.
Nyekundu. Jumapili ya Matawi.
Jumapili ya Matawi. Huyu hapa.
Siku ya Ijumaa,
Jumapili ya Matawi
siku ya Jumapili ya Matawi wanavaa mavazi ya kijani.
Ya kijani.
Siku ya Ijumaa Kuu, siku ya Jumapili Kuu wanavaa Siku ya Jumapili ya Matawi wanavaa mavazi meupe.
Jumapili ya Matawi. Jumapili ya Matawi. Na nataka kujibu huko. Huyu hapa.
Siku ya Jumapili ya Matawi anavaa nguo za rangi nyekundu.
Mkuu wa kanisa Katoliki ulimwenguni anaitwa nani? Yule pale yule.
Leo wa 14.
Papa Leo wa 14, sasa tu Leo wa 14. Papa Leo. Haya. Watoto wa Yakobo kwa mke wake Raheli ni wapi? Watoto wa Raheli hao ni nani na nani? Wagumu hapa Biblia hiyo, wewe nishike mwenyewe. Tashika tu ikatupumzike. Ehe. Watoto wa mke wa Yakobo Raheli ni nani na nani? Yusufu na Benjamin. Sawa? Ni kweli lakini watoto wa Isaka ni nani na nani? Si mmejifunza Biblia. Sasa mko Biblia gani sasa? Mnasoma Biblia? Wangapi ana Biblia? Onyesha mikono. Wangapi ana Biblia? Watoto wa Isaka wanaitwa nani na nani? Mmeambiwa huko pembeni huko, nyie huko vipi? Hamna. Taja wewe. Wewe hapo. Esau na sasa mbona mnashangaa tu? Babu yao aliitwa nani? Babu yao. Babu yao Esau na Yakobo ni nani na nani?
Ibrahim.
Ibrahimu. Na bibi yao?
Bibi yao anaitwa Sara.
Anaitwa Sara. Yakobo alikuwa na wake wangapi? Wewe bora wewe unajishikilia tu na Sara ndugu wangu sasa hivi. Yakobo alikuwa na wake wangapi? Na ni nani hao? Wataje na kuwataja.
Wawili.
Mmoja. Sasa unajua tu wawili alafu hujui ni nani. Sasa
Ibrahimu alikuwa na wake wawili.
Yakobo.
Yakobo alikuwa na wake wawili.
Mmoja.
Wa kwanza anaitwa
Huko mmeshaambiwa nyinyi. Hata makatekisa wako hapo wanataja taja sana. Wako mbele hapo. Taja wewe. Wewe. Raheli na sasa mbona mmemtaja Raheli hapa, mlitaja Raheli na sasa mjue hivi. Nani aliwapeleka Waisraeli nchi ya ahadi? Wewe. Wewe hapo.
Aliyewapeleka ni Musa.
Mnapiga makofi. Musa aliwapeleka Waisraeli nchi ya ahadi. Oho, mmepiga makofi tu.
Aliyewapeleka Waisraeli nchi ya ahadi anaitwa Haruni.
Haruni.
Sasa nyewe mnapiga piga tu makofi. Hamuelewi. Uko karibu na katekista. Ngoja kwanza.
Aliyewapeleka ni Musa.
Mpe yule Violet.
Aliyewapeleka ni Haruni.
Mpe huyu.
Aliyewapeleka ni Musa.
Joshua. Joshua ndiye aliyewapeleka Waisraeli nchi ya ahadi. Musa alikufa nchi gani? Alikufa kwenye nchi gani? Nchi gani? Kwenye nchi gani? Alipandishwa mlimani, akaiangalia nchi ya ahadi, au baadaye hiyo akafa zake. Nilikuwa katika nchi gani? Mlima unaitwa Nebo. Lakini nchi gani? Mlima uliopanda ule ulikuwa Nebo. Alafu nchi gani? Tutajie wewe. We. Moabu. Nchi ya Moabu, sawa, ndio ilikofia Moabu, sawa eh? Samson alikuwa nani? Nyie msomi Biblia nyie. Samson alikuwa nani? Makatekisa vipi bwana? Biblia inawasalite. Nitawapa nyie wenyewe mjibu hapo mbele.
Samsoni alikuwa mnadhiri wa Mungu.
Mnadhiri wa Mungu sawa, yani usema alikuwa nani lakini? Alikuwa mwamuzi. Samson alikuwa nani? Lazima mjue hilo. Yesu alipopaa mbinguni, alipokuwa anapaa mbinguni, wanafunzi walikuwa wangapi? Wakati Yesu anapaa mbinguni, wanafunzi walikuwa wangapi?
12.
12.
Yesu alipokuwa anapaa mbinguni kulikuwa na wanafunzi 12.
12. 12. Kama nataka kunyosha hivi,
Yesu alivyopaa mbinguni kulikuwa na wanafunzi 11.
11. Kwa nini walikuwa 11?
Kwa sababu Yuda aliondoka.
Aliondoka kaenda wapi?
Kwa sababu Yuda Tadeo alimsaliti Yesu.
Akajinyonga. Alijinyonga wakati alikuwepo.
Alijinyonga.
Sasa mbona unasema alimsaliti Yesu akajinyonga. Kwa hiyo walikuwa 10 na nani alichukua nafasi ya Yuda Iskarioti?
Yoshua bin Sira.
Yoshua bin Sira.
Aliyochukua nafasi ya Yuda Iskarioti alikuwa ni Matia.
Matia, ni kweli, mpige makofi. Tunasoma katika kitabu gani? Tunasoma katika kitabu gani? Kitabu cha Matendo ya Habari za ujio wa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste tunasoma katika kitabu gani? Somo la kwanza nani amesoma? Wewe umesoma katika kitabu gani?
Nimesoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Sasa kwa nini hujajibu? Nauliza kwamba habari hizo tunazipata wapi? Unashangaa shangaa tu. Naona eh? Nyie mnalala nyie. Wewe nikisema somo la pili nimetoka katika kitabu gani? Leo. Unajua? Unaona nyie watu nyie. Swali la mwisho. Kanisa Katoliki lina mafuta ya aina ngapi?
Kanisa Katoliki lina aina ya mafuta aina tatu.
Aina tatu. Ni zipi hizo? Wewe unapata kipaimara? Mbona umekaa kwa kipaimara?
Mafuta ya Krisma,
Mafuta ya Krisma takatifu. Hujui mafuta? Utapakwa mafuta gani sasa?
Wakatekumeni.
Mafuta ya katekumeni, alafu mafuta ya mwisho. Vile tumejibu yanatosha.
Pakwa wagonjwa.
Mafuta ya wagonjwa. Na katika mafuta ya aina tatu ni yapi yanakanyagwa? Hayo aina tatu hayo. Yapi yanakanyagwa? Haya nataka jibu.
Hakuna.
Kwa hiyo yote yanapakwa, na sio kila mmoja anaweza kapakwa, ni yule anayestahili. Kama ni katekumeni atapakwa mafuta ya katekumeni. Kama anapata kipaimara au ni daraja takatifu atapata hiyo. Lakini sio kwamba naunganisha watu wanaanza tu mafuta. Hakuna. Na tukanyagi mambo matakatifu. Sawa eh? Kwa hiyo anaenda kukanyaga kanyaga mafuta huyo hatumuelewi ukatoliki wake. Sawa jamani? Mmeelewa eh? Mnapenda kipaimara? Mnapata kipaimara leo? Mtapakwa mafuta gani?
Tapakwa mafuta ya Krisma.
Mafuta matakatifu ya itakuwa ni mara ya ngapi kupakwa mafuta?
Itakuwa ni mara ya pili kupaka mafuta ya Krisma.
Yaani mafuta tu yote jumla itakuwa mara ngapi?
Itakuwa ni mara ya pili.
Mara ya pili. Mara ya kwanza mlipakwa wapi?
Ubatizo.
Kwenye ubatizo. Mlipakwa mara ngapi kwenye ubatizo?
Mara moja.
Mafuta gani?
Ya Krisma.
Basi. Nani wamebatizwa? Wanyoshe mikono. Wamebatizwa juzi juzi, wanyoshe mikono. Juzi juzi. Ulipakwa mafuta mara ngapi? Mara moja. Wewe unamshtaki paroko pale mbele wewe.
Mara mbili.
Mara mbili. Mafuta gani na mafuta gani?
Mafuta ya katekumeni na ya Krisma.
Kwa hiyo leo mtapakwa mafuta mara ya? Ni mara ya? Mafuta ya Krisma mara na mafuta ya katekumeni ni mara moja mlipakwa. Kwa hiyo inakuwa mara lazima mjue hivyo. Kwa hiyo sakramenti ngapi mmezipata mpaka sasa? Wewe mwenyewe jibu.
Sakramenti tatu.
Sakramenti moja.
Kitubio, Ekaristi,
Ngoja kwanza ajibu yeye huyu.
Ubatizo, Ekaristi, siku ya leo tunapokea kipaimara.
Mimi nasema ni ngapi mmepata?
Ni nne.
Nne, moja.
Ubatizo, Ekaristi, kitubio na kipaimara.
Oh, kipaimara umepata?
Mara tatu. Kitubio, ubatizo na Ekaristi takatifu.
Mara jamani, sakramenti ngapi? Na hii itakuwa ya Haya, tupate sasa hiyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwenye masikio. Ujumbe huo ulikuwa unahusu waimarishwa wa kipaimara, ulikuwa unawahusu wasimamizi, ulikuwa unahusu wazazi, ulikuwa unahusu viongozi, makatekista na watu wote. Sasa ninawaalika tusimame, tuweze kurudia ahadi zetu za ubatizo.
Hapo. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote. Mnasadiki kwa Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara, kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, watie Roho Mtakatifu mfariji, wape roho ya hekima na akili, roho ya shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, wajaze roho ya uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Walio ambao wanapata sakramenti ya kipaimara na wasimamizi wawe tayari, wengine tuketi.
Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ule wakati mwafaka wa pekee ambao umetuletea mahali hapa siku ya leo unatendeka. Waimarishwa wawe tayari, na kama tulivyoelekezwa, kila mmoja atafika hapa mbele kwa mstari, nyuma yake anakuwepo msimamizi, na kila jina la muimarishwa lionekane mbele. Kama liko mbele, msimamizi au mwenyewe anayeimarishwa anataja jina lake. Kila mmoja ataimarishwa kwa jina lake. Kwa hiyo tunaomba sasa hivi kila muimarisha na msimamizi wake watafika hapo kwa imani, kwa unyenyekevu, lakini pia unaalikwa kutoa sauti, kutamka kama utakavyoelekezwa na Baba Askofu. Hivyo nawaomba utaratibu, wanaanza wa mwanzo